Jirani, kuna nini? Mbona maturubai?
Wewe acha tu jirani. Yaani Waswahili wanakuambia kisicho riziki akiliki. Sasa mimi mjomba wangu hakuwa riziki lakini kimemlamba.
Sasa mbona jirani sikuelewi unamaanisha nini?
Na mimi nilitaka usinielewe ili nikupe ufafanuzi. Kiufupi mjomba wangu mimi mboga saba hatuko naye tena. Jirani. Amefariki jana usiku.
Alikuwa anaumwa?
Aumwe wapi? Mimi tu nimepata taarifa kuwa amefariki jana usiku.
Maskini mboga saba.
Jirani. Sasa usilie. Maana jirani kaanza kulia ananichanganya na mimi. Na mimi nataka watoto wako karibu. Na unalia kwa hisia kweli, unaenda kuamsha mpaka vitu vingine. Sawa jirani.
Maskini mboga. Maskini mboga. Jirani.
Jirani.
Jirani vipi tena jamani?
Uchungu tu jirani. Unajua mimi mjomba wangu nilikuwa nampenda sana. Yaani naumia jirani. Kwa hiyo nilikuwa nahisi nikikumbatia tunapata faraja kabisa. Mboga saba, mboga saba wewe. Umeniacha mjomba. Nitabaki na nani mjomba wako jamani? Jirani. Ah. Angalau. Wewe acha. Ndio hivyo jirani. Mboga saba tuko naye tena. Ah. Mboga wewe, mboga wewe. Kweli mjomba wangu umeondoka umeniacha mboga. Ah.
Maskini mboga.
Mimi sikuelewi. Toka jana. Jana umepiga makelele ye na kuja ndani mule. Hakuna mtu wote kuko kweupe. Eh? Leo hii ndugu yangu nakukuta hapo unalia. Shida ni nini?
Wewe mwanangu, sasa hivi mwanangu wajui tu maisha yangu. Yaani mwanangu mimi sasa hivi mpaka maisha nayachukia yani sasa hivi yani kuishi dunia na yaani nachukia.
Ah, maisha. Nisikilize wewe. Acha kumuingilia Mungu kwenye kazi yake. Sawa? Mungu akuweka duniani na makusudio yake. Ah, wewe unataka kutoka duniani ili wewe.
Wewe jamaa jana hujaona pale mwanangu. Ile jana hujamuona ule jini anaanza kunitisha mimi. Ah.
Wewe acha mambo yako. Jini wapi? Mimi nimekuja pale sijaona chochote. Hamna cha jini, hamna, sijaona chochote. Ah, wewe unataka kuniambia nimeona nini? Sijaona chochote mimi.
Wewe mwanangu usinichukulie mimi chizi. Pale alikuwepo pale. Na mimi pale sasa cha ajabu mimi pale nimeota yule nimemuota yule anataka nikate njururu. Chupu chupu yaani jana mimi yule jini nimemuona. Yaani pale jana mnapiga kelele nimemuona yule jini. Na yule jini sasa mimi nimemuota anataka kunikata njururu. Chupu chupu yani hivi ningebaki tu kutokushtuka. Shwa.
Nishakwambiaga. Tafuta binadamu mwenzio. Binadamu mwenzio unammiliki. Sawa? Unamfanya unachotaka. Haya jini baba wapi na wapi? Achana nayo. Si umenielewa?
Wewe mwanangu hujui.
Eh. Nilijua tu kuwa nitakukuta hapa. Hivyo mwanaume una haya hata kidogo. Eh? Sawa baba. Tufanye umeoa wake wawili. Bibi mkubwa, huyu bwana bi mdogo. Lakini wenzio uwaga wanafanya zamu baba. Leo kwangu, kesho kwa huyu. Na we bwana, nimekuachia huyu bwana. Jumatatu tamba naye. Jumanne kesha naye. Jumatano baba wa kwako, Alhamisi wa kwako, Ijumaa wa kwako, Jumamosi mpaka leo Jumapili baba unamng'ang'ania. Ah! Kaka una roho mbaya wewe. Hey. Umenishinda tabia. Bwana asikia wewe.
Wewe. Kwa hiyo mimi mke mwenzako, si ndio hivyo?
Ha, unauliza? Na bwana umemvuruga hasa, sijui unampa nini we kaka. Yeah! Mpaka nakuita kaka shoga yangu. Sijui umempa nini huyu bwana. Hasikia aoni. Akikaa hivi mboga saba, akikaa hivi mboga saba. Baba umenizidi. Maana huyu bwana asikia aoni.
Kwa wewe nitakuja kukupiga makofi wewe. Wewe nitakuja kukupiga makofi upo kwangu hapa.
Subutu. Na hivyo mke mwenzangu. Subutu Kuonyeshe. Wewe unijui, muulize mwenzio anajua uchizi wangu. Alafu ulivyokuwa una haya we kaka. Mpaka unalia unamlilia mwanaume mwenzio. Sijui jana hajakupa vizuri babu, tulia. Sijui hujampa vizuri udugu wako. Sijui hujampa hela matumizi, anaililia tena hapa. Baba, nakuomba urudi nyumbani. Na mimi leo na shida na wewe nikutumie. Ukitoka hapo Jumatatu anarudi baba, kaa naye mpaka Ijumaa. Sawa, vumilia kwa leo tu. Namtaka huyu bwana. Naondoka kama hivi, nikifika nyumbani naomba uwe umefika. Nilikuwepo.
Oa, unatoka kwako.
Nisikize ndugu yangu.
Oa, mimi ndugu yako mjinga. Yaani mimi Bora la jana mwanangu. Yaani mimi mke wako. Yaani wewe kuchekea utanipigia hesabu.
Nisikilize basi.
Vipi tena? Mbona kama bajaji imekutana na lori? Nini shida?
Ni vitu vya kawaida sana. Kawaida.
Yaani muumia hapo vitu vya kawaida. Mkuu, mbona nichanganya? Hebu funguka niweke wazi. Limekukuta jambo gani mkuu? Maana mkono, mguu. Hebu niambie nini shida?
Wewe mpepenyeko.
Sio mpekunyevu. Nataka kujua tu mkuu, kwa sababu linalonikuta mimi la kwangu si la kwako. La kwako sio la kwako peke yako, iwe la kwetu sote.
Ni kweli.
Kimekukuta kitu gani?
Ni jambo la kawaida sana. Unajua sisi watu wakubwa kuna namna ambazo sehemu unaweza ukapitia. Unaelewa? Ni kitu cha kawaida sana.
Yaani kuumia hivi ni kitu cha kawaida Naona mkuu.
Sana.
Sasa mkuu, kweli umepitia hivyo vitu. Na hata mimi nilipokuja kwako nilikuwa nimepitia hivyo vitu. Sasa wewe umenizidi. Yaani wewe umenizidi kwa sababu mkono na mguu. Mimi kwa mguu peke yake. Na hivi ninavyokuambia mkuu, mguu sasa hivi uko vizuri. Unataka kuja kutembea tembea vizuri kabisa.
Hapo tumezidiana nini hapo?
Yaani tujazidiana kwamba wewe umeumia mkono na mguu. Mimi niliumia mguu. Sio niliumia. Sasa hivi niko vizuri.
Mimi niliwekwa kwenye shimo. Mimi niliwekwa.
Sijasema hivyo mkuu, kwa sababu bado nataka kuniweka wazi, ndio maana nikataka inawezekana labda na wewe kidogo alikuinamisha.
Hamna.
Sasa hebu niweke wazi, shida ni nini?
Kwanza tengua kauli yako. Mimi hawezi kuniinamisha kwa sababu hiyo michezo mimi sikuwa nayo, hiyo michezo yako wewe na mjomba wako.
Sawa. Hiyo michezo kwa mimi na mjomba wangu.
Sasa kwa nini umeweka turubai?
Wewe umekutana. Yaani mkuu ndio kusema kwamba kuumia huku ndio kumekusahaulisha au ndio kusema umri nao umeanza kukutupa mkono au vipi? Mkuu, wewe si jana umenipa kazi ya kuandaa msiba leo maturubai, si kwa sababu unakwenda kuimaliza ile kazi. Mkuu, inakuwaje? Wewe si una kazi unasema na kuimaliza, mimi niandae msiba kabisa.
Nilisahau.
Umeshaanza kusahau. Na mimi ninaona mkuu, wewe umesahau. Naona kabisa.
Sasa iko hivi, mimi nilienda nikafanya ile kazi. Mbona nilimwandalia kimbola. Nikampiga kile kimbola. Lakini sasa kuna vitu nikawa vimerudi kidogo. Kwa mpaka saa hizi. Hiyo itakuwa wewe ongeza tu majirani wa kulia, maana wakipatikana kama hawa. Udada analia nyinyi.
Huyu analia, kulia kwake mkuu sio kwamba analia labda marehemu anamhusu sana au ameumia sana kifo chake. Huyu analia hivyo ili apate chakula cha kutosha humu ndani. Mimi namjua huyu ana kazi yote kafanya, lakini ndio mkuu wa kwanza kufika. Lakini ana kelele.
Udada yuko vizuri. Mimi nikajua umemkodi.
Kwenye kulia yuko vizuri. Ni mkodi wapi? Huyu kwenye kulia kweli yuko vizuri. Na sijui hata watu na mtu wake na jaja sijui. Kwa hiyo mkuu sasa hebu tuongeze.
Sasa mimi nafikiri ongeza watu wengine kama hawa. Umeelewa? Kwa kile kimbola ambacho mimi nilimpiga kile kimbola. Ndugu yangu, ongeze hapo. Yuko vizuri.
Kuongeza watu sio shida, ila una uhakika mambo yameshakwisha mkuu, maana nisije nikajichanganya nikajaza watu afu mwisho wa siku mambo yakae ile mswedi, mimi sielewi mkoba itakuwa kipengele kwa kuna uhakika.
Ndugu yangu, si unaniamini?
Mimi mkuu sina mashaka wala hofu na wewe mkuu, nakuamini 100%.
Yaani kwa lile kombola nilivyoliandaa, japokuwa kama kuna vitu kama vimenigusa hivi kwenye mkono na mguu hivi, Sasa nielewa. Lakini nilipotoka pale
Kwa unaambia huyu. Wewe mama, jirani, hebu subiri basi sisi tunazungumza kwa mama. Mbona unalia sana kama anakuhusu? Wewe uko unamdai yule. Hebu kelele bwana.
Au huyu mboga saba kapita pita ni
Wapi nimekwambia huyu kujilizaliza kwa sababu ya kulia jikoni. Anajua jikoni pako fresh na kwa taarifa yake kama ajui jikoni kalala paka. Yaani ajue kata jikoni kalala paka.
Basi acha mimi niende ndugu yangu.
Uende.
Acha mimi niende.
Basi sawa mkubwa. Mimi nikuache uhai ili uweze kuja.
Haina shida.
Ya mkuu. Alikuweza kakuweza. Tena kakuweza kweli mkuu. Maana hata miondoko sasa hivi imebadilika. Unautaka? Sasa kutaka mkuu, ila kikubwa ni vipi? Unajua mimi ni mtu mzima. Usinitishie nyao. Alafu siku zote Waswahili wanakwambia mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Wewe unajua kabisa mkuu wewe una mipanga. Unanivesha. Mkuu. Mami ananiuzi, kupenda kujalia, anapenda kujalia huyu sijui hata kama ikitokea kafa mtu kwenye familia yake hatalia hivi. Wewe jirani. Hebu acha kulia sana kama alifariki anakuhusu bwana. Wewe nisikilize. Hapa mpaka sasa hivi ninavyozungumza sielewi ratiba ya msiba itakuwa. Kwa mimi ninachokuomba wewe nenda. Chochote kitakachoendelea mimi nitakufahamisha. Ila kwa sasa hivi nataka nifunge geti.
Sasa mbona nifanyia hivyo? Wewe pale umeniona alfajiri kama hujaniona kweli?
Mimi sijakuona, na hata kama ningekuona, kwa nini sasa nisikuitikie jamani?
Mimi sijui kwa nini na mkosi gani. Yaani kila mwanamke naye mtongoza yani lazima nikwepe kwepe yani da.
Kwa hiyo wewe umetongoza wanawake wengi, si ndio?
Yaani mimi sijatongoza wanawake wengi, mimi nikutongoza wewe tu Salma. Salma mimi nakupenda, ndio maana nilikwambia mimi nakupenda. Na hivi vipi jibu langu mbona nizungusha zungusha sana?
Sio kwamba mimi nakusumbua, hapana. Jana ndio nimekesha kukutafuta wewe. Yaani kutwa nimekutafuta lakini sijakuona.
Kuona kuniambia jana kwa siku yangu ya bahati, sema mimi nilikuwa sijui.
Sijui.
Sawa, tusilete mambo mengi basi. Haya, niambie ulikuwa nitafuta unataka kuniambia umenikubali au?
Kwa sasa siwezi kukuambia kwa sababu nawahi mara moja dukani. Ila nakuomba tu nikukute hapa.
Ndio mikosi yenyewe hii hapa jamani.
Hapana, mimi sikukimbii, ila nawahi mara moja dukani naenda kuchukua unga. Kwa nikukute hapa hapa. Mimi narudi.
Mimi hapa siondoki hapa kama mti yani hapa sibanduki.
Sawa, wewe niamini. Kwa hiyo umeamua kunifuata mpaka dukani. Basi sawa, mimi nimekukubalia. Bali wewe umeshindwa kuvumilia kusimama pale nilipokuacha. Basi sawa, mimi nimekubali.
Wewe binti, nani akakwambia mimi nakupenda? Nani kakwambia mimi nakupenda wewe?
Si wewe?
Sikia ngombe kitu. Mimi sijawahi kukupenda na sitokuja kukupenda. Kwanza wewe sio vitu vyangu. Sio vitu vyangu kabisa. Futa akili yako mimi ndio kwa na mahusiano na wewe.
Sawa?
Acha masiara. Wewe tumetoka kuongea nini sasa hivi?
We binti, hebu elewa kitu kimoja. Futa kwenye akili yako, mimi nitakuja kukupenda wewe. Sawa? Hem, toka hapa. Toka! Toka!
Wewe una shida gani mwenzetu? Hai mwenzangu, kama umetoka kufumaniwa. Una shida gani?
Ndugu yangu sio kwema. Sio kwema kabisa, huko nilikotoka ni majanga. Wakati natoka nyumbani nikasema nipite kwa mjomba wake Mboga Saba. Namkuta mjomba wake Mboga Saba anatandika turubai. Nimuuliza kuna nini? Ananiambia kuna msiba.
Msiba? Msiba wa nani?
Wa Mboga Saba eti.
Mboga Saba yupi? Mboga Saba huyu huyu unayemjua mimi? Au
Mboga Saba huyo huyo unayemjua wewe. Mbaya zaidi sasa, ile natoka tu. Ile nafika mbele nakuta mzimu wa Mboga Saba. Sijaangalia vizuri, yayu umeyayuka. Nikasema Mungu wangu leo kuna nini? Nikawa naondoka. Ile naondoka sina nakutana naye mbele. Halafu sasa eti anataka anishike. We, mimi nani nisikimbie? He. Hapa nilipo siku hata sawa mwezio. Naogopa, sijui nini nimeona mimi leo. Yaani mimi naongea wewe unacheka.
Nimebaki macho juu juu na ili penzi la jini mke wa mtu ananipa mavitu vitu na wala wazi mimi mtoto mtu kanipa kakinga ka kijini nisikivue mkononi kana watesa majirani na mko wangu fulani. Penzi lina vipweka, kuna muda nalia nacheka, yani jini nikimkela ananibadilisha na kuwa Lebeka. Penzi la jini,